Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dadangu Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Mheshimiwa Bennett Maenge, mkuu wetu wa mkoa wetu wa Dodoma hapa ambao pia ni mwenyeji wetu, balozi wetu kutoka Canada, lakini naomba nitambue uwepo wa Dr. Siagimacho Tenga, mama yetu mahiri sana katika asasi za kiraia, lakini ndugu yangu Francis Kiwanga pamoja na mzee wetu Ludovick Uto, mzoefu sana wa mambo ya ukaguzi, tunapata faraja nyingi kutoka kwako. Wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiongozwa na mama yetu Mama Kikwete huko hapa, tunatambua uwepo wako. Viongozi wote wa meza kuu, mabibi na mabwana, wanaazaki wote, habari za jioni. Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza binafsi mimi naomba kushukuru sana sana kwa forum hii kubwa, lakini kwa bahati nzuri mwaka huu imefanyika hapa Dodoma. Hii ni faraja kubwa sana kwa wana Dodoma. Kwa kweli, kwa ujumla nikiangalia hapa na program organizers, nadhani wamefanya kazi kubwa sana Dodoma leo, imependeza sana. Hongereni sana wanaazaki. Lakini nimshukuru sana dadangu Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa anayofanya. Asasi hizi zote zimesajiliwa na ofisi yake. Bila ya ofisi ya Wizara ya Afya kusimamia jambo hili, inawezekana tusingekuwa na forum nzuri kama hii ya washiriki mbalimbali kutoka katika azaki mbalimbali. Kwa dadangu Ummy, nakushukuru sana katika hili. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jukumu letu kubwa sisi TAMISEMI ni kwamba dadangu Ummy Mwalimu akishazisajili sasa, hawa wanakuja kwa TAMISEMI ambao ndio tunaratibu shughuli mbalimbali katika mamlaka za serikali za mitaa. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba ushirikiano ni mkubwa kupitia idara yetu ya Sector Coordination pale ofisi ya TAMISEMI katika programu mbalimbali ya miradi ya afya, miradi ya elimu, swala zima la kuwajengea uwezo katika wananchi katika mambo mbalimbali. Niwashukuru sana wanaazaki mbalimbali kwa hii kazi kubwa mnayofanya kwa lengo kubwa la kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi hizi kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ofisi yangu, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Bahati nzuri ofisi hii Waziri Mkuu nayo inaendeshwa ki NGO sasa hivi. Ni ofisi ya mchaka mchaka sana. Kwa hiyo tunafanana fanana na hawa jamaa wa Azaki katika utendaji wetu wa kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie, bahati nzuri na mimi nimepikwa sana katika hizi taasisi zetu. Mimi nilikuwa nafanya na shirika langu moja, nadhani liko hapa la Plan International, naamini hapa wapo. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa tunaendelea kuifanya, yale mapungufu ya hapa na pale, ushirikiano wetu wa pamoja na hivi na pale, mimi imani yangu ushirikiano wetu utaendelea kucement katika swala zima la kuwasaidia wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi naomba nishukuru sana asasi zote za kiraia mnaofanya kazi Tanzania. Endeleeni kufanya kazi kwa weledi huu kwa sababu mnafanya kazi kubwa ya kuwahudumia wananchi. Na leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uchaguzi unaokuja kufanyika tarehe 24 mwezi huu wa 11. Niwashukuru asasi za kiraia, wengi wametusaidia kwa kiwango kikubwa. Swala zima la utoaji wa elimu wa wananchi kwa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hata hapa nimekuja na kitabu kimoja, wenzetu wa Policy Forum ambao wanadisseminate elimu kwa wananchi. Tunawashukuru sana asasi zote za kiraia. Hii ni nchi yetu sote. Nchi hii tusipopeleka ujumbe watu kufahamu nini wanapaswa kukifanya katika muda gani, nchi hii ina maana hatutoweza kufikia lengo letu la makusudio kama tunavyotaraji itapofika mwaka 2025 kuwa katika nchi ya uchumi wa kati. Hatutoweza kufika huko ipasavyo bila kwenda pamoja. Kwa hiyo binafsi kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba niwashukuru sana sana asasi zote za kiraia kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kazi kubwa sana mnaoendelea kushirikiana na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI. Niwashukuru sana sana sana.